Watu huweza kuwa na maana tofauti tofauti za neno hekima, lakini mimi neno hekima nimelitolea maana ya kwamba ni uwezo wa kutambua utofauti, yaani utofauti baina ya mambo mawili au zaidi. Uwezo wa kutambua utofauti baina ya nafasi, baina ya mazingira, baina ya watu unaochagua kushiriki nao, lakini pia baina ya machaguzi au mawazo au maamuzi. Lakini kwa leo nitabaki katika eneo la uwezo wa kutambua au uwezo wa kutofautisha watu unaoweza kushiriki pamoja. Na hakika nitaenda kukueleza juu ya watu 7 muhimu sana katika maisha yako, hasa hasa katika mwaka huu wa 2025. Mtu wa kwanza kabisa ni mtu ambaye Mungu amemchagua kusimama badala yako. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 19 fungu la 29, kuna kisa ambacho kinaelezwa juu ya Abraham na Lutu. Kisa hiki kwa ufupi tunaelezwa juu ya undugu wa Abraham na Lutu, kwamba Lutu na Abraham walikuwa ndugu, lakini baadaye baada ya mifugo yao kuongezeka, wachungaji wao au watumishi wao walianza kupigana. Na hivyo Abraham akaona kwa sababu watumishi wao wanapambana na wanapigana ili kupata malisho kwa ajili ya wanyama wao, Ibrahimu akaona ni afadhali waweze kutengana. Na akawa na mawazo mazuri, akamweleza Lutu kwamba tufanye uchaguzi wa mahali. Wewe chagua kokote ambako utahitaji uende. Kule utakako kwenda basi mimi nitaenda upande mwingine. Na Lutu akaangalia sehemu iliyokuwa nzuri, akaona katika bonde la Sodoma. Na hapo ndipo alipoona anaweza akalishia wanyama wake na akaishi hapo, kwa sababu kulikuwa na majani mazuri kwa ajili ya malisho. Ndiyo Abraham akachagua upande mwingine. Upande ambao Lutu alikuwa amechagua ulikuwa ni upande ambao una maendeleo. Na hivyo hata Lutu alipoenda, wafalme wengine walienda na wakausuru, wakawakamata wakina Lutu na watu wa Sodoma na wakawateka. Na Abraham alipopata taarifa hizo, Mungu akamjaza nguvu na watu wake, watumishi wake 300 wakaenda kwa wale watu waliowachukua watu wa Sodoma mateka, wakaenda wakawapiga na wakawarudisha Lutu na wenzao. Na kwa kufanya hivyo, Abraham alimshukuru Mungu na kutoa zaka. Abraham alisimama kwa ajili ya Lutu. Watu kama hao ni muhimu sana katika maisha yako. Mtu ambaye anaweza akasimama, Mungu akiwa amemtuma akasimama kwa ajili yako, huyo ni wa muhimu sana katika maisha yako. Lakini mtu wa pili, huyu ni mtu yoyote ambaye anaweza kupigana vita pale wewe unapokuwa haupo kwa ajili yako. Unaposoma katika Samueli wa kwanza 19 fungu la kwanza na la pili, kuna kisa ambacho kinaelezwa hapo katika Biblia kinachomhusisha Daudi na Yonathani. Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli, na ndiyo Sauli alikuwa hampendi Daudi kwa sababu ya ule uwezo na mafanikio ambayo Daudi alikuwa anayapata. Na hivyo mfalme Sauli akaamua kwamba atamuua Daudi. Lakini katika kutokuwepo kwa Daudi, Sauli alikuwa amepanga kwenda kumuua Daudi na akapanga kabisa mpango mzima. Na Yonathani alipotambua hilo kwamba huu mpango ni kinyume na Mungu, ni mpango kwa ajili ya kumwangamiza rafiki yangu Daudi, na akamwambia Daudi kwamba akimbie, aondoke katika siku ile, kwa sababu kama ataendelea kuwepo baba yake amepanga kumuua. Yule mtu ambaye anaweza akapigana vita kwa ajili yako pale ambapo wewe unakuwa haupo, ili tu wewe usiangamie, huyo ni wa muhimu sana katika maisha yako. Je, unaye? Unaye mtu kama huyo katika maisha yako? Ikiwa unaye, mshikilie sana huyo mtu. Mtu wa tatu muhimu sana katika maisha yako ni kiongozi au mtu aliyepewa mamlaka juu yako.
Unaposoma katika kitabu cha Waibrania 13 fungu la 7 na la 17, kimsingi Biblia inaeleza kwamba kiongozi aliyewekwa amewekwa na Mungu. Kwa hiyo hata namna unavyoishi naye inatakiwa umheshimu kama yule mtu ambaye amewekwa na Mungu. Ni kweli viongozi wanaweza wakakosea, viongozi wanaweza wakaenda kinyume. Katika kwenda kuwaeleza juu ya makosa yao, ni namna gani unaenda kuwaeleza? Waheshimu hata kama huwapendi, lakini tambua kwamba Mungu amewaweka. Labda nisome fungu hili katika Biblia, huenda ukanielewa kile ambacho ninaeleza vizuri. Sielezi kwamba viongozi hata wakiwa wanatenda maovu uwaache, uendelee kuwafurahia, uendelee kuwacheka. No, lakini wanapokuwa katika haki, basi usiwadharau, usiwaone hawana maana katika maisha yako, ya kupasa uwaheshimu. Fungu la 7 imeandikwa, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Fungu la 17 anasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Nimependa namna ambavyo imeandikwa katika Biblia kwamba maana isingewafaa ninyi, kwamba kama wewe ndiye ungekuwa kiongozi hapo, je, ungefurahia kuona watu wanakutukana, watu wanakudharau, japokuwa unawaelekeza katika haki? La hasha. Neno la Mungu linatusihi tuwatii wenye kutuongoza. Mtu wa nne muhimu sana katika maisha yako ni mtu yoyote ambaye yuko radhi kukurekebisha kwa utaratibu au kwa wema. Kivipi? Kuna yule mtu ambaye umekosea, umefanya mambo ya ajabu, lakini anakuja anakuonya kwa utaratibu kabisa. Anakuelekeza kwamba ulitakiwa kufanya hivi, basi fanya hivi. Ulikosea hivi, basi njoo hivi, fanya hivi, nawe utakuwa salama. Huyo mtu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Je, watu kama hao unawafurahia au unawaona kwamba hawafai? Na kwa lugha ya mtaani wanasema unawaona kama wanoko, wabaya, wasio na maana. Mtu yoyote ambaye yuko tayari kukuelekeza katika namna iliyo sahihi, basi mchukulie wa muhimu sana katika maisha yako. Mtu wa tano ni mtu yoyote ambaye unaweza ukamwamini pamoja na udhaifu wako. Yaani wewe unajijua kabisa namna ulivyo, kwamba wewe ni muovu, wewe unakosea, una udhaifu fulani ambao umekuzidi, lakini unaweza kumwamini huyo mtu na kumweleza juu ya udhaifu wako, kumweleza juu ya mambo yako yote hayo ambayo umeyafanya. Huyo mtu mshikilie sana, kwa sababu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Lakini mtu wa sita ni mtu anayekuamini. Hiyo ya kwanza ilikuwa mtu ambaye wewe unamwamini, lakini huyu ni mtu ambaye anakuamini. Ndiyo, wewe ni mwovu, wewe unakosea, wewe unadanganya, wewe unapigana, unaumizana na watu, lakini bado kwa hayo yote ambayo unayafanya, yeye bado anakuamini. Huyo mtu ni wa muhimu sana na ni wa kumshikilia sana katika maisha yako, kwa sababu hujui Mungu amemweka kwa ajili ya nini kwako, na hasa hasa inakuwa ni kwa ajili ya kukuinua tena na kukupatia nafasi nyingine. Mshikilie sana huyo mtu, kwani ni wa muhimu sana katika maisha yako. Na mtu wa mwisho kabisa ni mtu yeyote ambaye anakuongoza au anakuelekeza ili wewe umtazame, umtumaini, umtumikie Mungu. Kimsingi tumekuwa na watu mbalimbali katika maisha yetu, marafiki, hata katika mahusiano. Je, mahusiano yako, huyo uliye naye katika hayo mahusiano, anakuelekeza kwa Mungu au anakuelekeza mbali kabisa na Mungu?
Pale unapoona umepata mtu ambaye anakupeleka au anakukaribisha, anakusogeza karibu na Mungu au anakufanya umwamini Mungu, umtumaini Mungu, huyo ni wa muhimu sana katika maisha yako. Na hao watu saba ni baadhi ya watu tu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yako, na kama unao washikilie sana, lakini kama hauna, haujachelewa. Una wakati mwingine tena wa kumwomba Mungu akupatie watu hao saba muhimu kwa ajili ya maisha yako, kwani utakapokuwa nao katika mwaka huu wa 2025, ndiyo magumu yanaweza yakaja au raha zinaweza zikaja, lakini unapokuwa na hao watakusogeza karibu kabisa na mafanikio yako na si mbali na Mungu. Mungu akubariki sana na ubarikiwe kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika Tossy TV Network. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kwamba uendelee kupata jumbe fupi pale tunapoweka jumbe hizi katika channel yetu. Mungu akubariki sana. Mimi ni Baraka Tossy.